Na washikadau sasa wanataka mikakati mipya ya kukabiliana na ukatili, wakisema kwamba ugaidi umechacha tangu miaka iliyopita na pana haja ya kudhibiti hali hiyo kwa kutumia mikakati hiyo mipya. Akizungumza katika kikao cha kitaifa cha kukabiliana na uhuni, washikadau hao wameongeza kwamba makundi ya kigaidi yamebadilisha njia zao za uendeshaji ikiwa ni pamoja na kutumia teknolojia kuwavutia watu wasio na shaka katika shughuli zao za ugaidi. Kikao hicho kilihudhuriwa na washiriki kadhaa ikiwamo vyombo vya usalama, viongozi wa dini na wakazi.
Hii sera mpya ambayo ikiratibiwa itatusukuma kuanzia mwaka wa 2024 mpaka 2029 itakuwa ni bora zaidi. Kuna wale ambao wanatumia mitandao kusajili vijana na kuwapa dhana, imani na itikadi kali kupitia mitandao. Haya ni masuala tumezungumzia. Pia kumekuwa na mabadiliko kwa yale makundi ya kigaidi kubadilisha jinsi wanavyofanya mambo yao ya kuhujumu usalama wa nchi yetu. Haya ni masuala pia tumezungumzia na ni masuala yameangaziwa. Haya mambo ibuka na mengine, kwa sababu pia duniani kuna mambo ambayo geopolitical issues tumeweza kuangazia na kuyaweka pale ili yakatuongoza tuwe sawia na nchi zingine na dunia nzima ambako kuna masuala nyeti kuhusu ugaidi.
Hii sera itatusaidia kwa sababu imejumuisha washikadau wote wametoka katika sectors mbalimbali, civil societies, security sectors, administration, the religious organizations, ili waweze kuwa na nafasi ya kuchangia zaidi na walete mawazo ambayo yata enrich hii document.
Wazee wa jamii mbalimbali pamoja na viongozi